Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu alitukutanisha mahali hapa kwa lengo moja tu la kualika Watanzania wote kwenye ibada maalum ya kumbukizi ya miaka 40 ya mpendwa wetu hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakayofanyika Monduli Juu Enguiki, kijijini kwake alikozaliwa na alikozikwa. Kwa hiyo niseme tu ibada hiyo familia ikishirikiana na taasisi ya hayati Edward Moringe Sokoine imeandaa ibada maalum ambayo itafanyika tarehe 12 mwezi wa 4 siku ya Ijumaa, ibada itakayoanza saa 3 asubuhi nyumbani kwake. Nitumie nafasi hii, ndugu wanahabari, kualika Watanzania wote wenye mapenzi mema kushiriki kwenye ibada hiyo. Lakini pia katika ibada hiyo kutakuwepo na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi waandamizi wa serikali watakaoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibuni sana. Inawezekana kama alivyosema mkurugenzi msaidizi, wengi hawamfahamu hayati Edward Moringe Sokoine. Hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa mzalendo kweli. Tunapozungumza uzalendo, ni uzalendo kweli unaotoka kwenye moyo. Aliyependa taifa lake na wananchi wake. Aliyehakikisha kwamba rasilimali za taifa hili zinatumika na Watanzania walio wote. Aliwatumikia wananchi bila kubagua. Lakini sifa nyingine pia alikuwa na hofu ya Mungu sana katika kufanya kazi zake. Labda wengi kwa sababu hawaelewi historia ya marehemu Sokoine. Kama alivyosema mkurugenzi msaidizi hapa, alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika vipindi viwili wakati wa uongozi wa awamu ya kwanza. Hayati Edward Moringe Sokoine tunayemzungumzia alizaliwa tarehe 1 Agosti 1934 kijijini kwake kama nilivyotangulia kusema Enguiki, Monduli Juu, wilayani Monduli na mkoani Arusha. Hayati Sokoine alipata elimu yake ya msingi na sekondari huko Monduli na baadaye Umbwe mkoani Kilimanjaro. Mwaka 1961 alijiunga na chama kilichoipatia uhuru Tanganyika, yani Tanzania African National Union. Baadaye mwaka 1962 alikwenda nchini Ujerumani, wakati huo Ujerumani Mashariki, kupata masomo ya utawala hadi mwaka 1963. Baadaye, baada ya kurejea, aliteuliwa kuwa afisa mtendaji wa wilaya sawa na mkurugenzi wa halmashauri hivi leo wa wilaya ya Masai iliyojumuisha wilaya na sasa mikoa miwili na Manyara na Arusha na Kiteto, Simanjiro na Monduli, Ngorongoro na Longido. Wilaya ya Masai ilikuwa na hiyo wilaya ya Kiteto, Simanjiro, Ngorongoro, Longido na Monduli. Baadaye mwaka 1965 alichaguliwa kuwa mbunge wa Monduli. Mwaka 1967 aliteuliwa na rais kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo hayati Mwalimu Julius Nyerere kuwa naibu waziri wa mawasiliano, uchukuzi na kazi. Mwaka 1970 alichaguliwa tena kuendelea kuwa mbunge na pia akateuliwa na rais kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya rais, na baadaye mwaka 1972 aliteuliwa kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Mwaka 1975 aliendelea tena kushinda ubunge wa Monduli na akateuliwa tena kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Mwaka 1977 alichaguliwa kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, yani Central Committee, Baada ya chama hicho kuungana na Afro Shirazi Party ASP tarehe 5 Februari 1977. Chama kilikuwa kikiongozwa Zanzibar wakati huo. Tarehe 13 Februari 1977 Rais Nyerere alimteua kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ambayo alidumu kuitumikia hadi tarehe 7 Novemba 1980 alipojiuzulu na kwenda masomoni nchini Yugoslavia. Ndugu wanahabari, hayati Edward Moringe Sokoine alirejea nchini mwaka 1983 na kuteuliwa tena na Rais Nyerere kuwa waziri mkuu mnamo tarehe 23 Februari 1983. Hayati Sokoine alitumikia nchi hadi tarehe 12 Aprili 1984 alipofariki kwa ajali ya gari kwenye eneo la Dakawa, kilomita chache nje ya Morogoro, wakati akitoka bungeni Dodoma. Hayati Sokoine alikuwa na umri wa miaka 45 wakati alipofariki. Niseme nielezee historia fupi ya hayati Edward Moringe Sokoine kwa sababu wengi tulio hapa wanahabari, wengine hatukuwa tumezaliwa, wengine hatumfahamu. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema, ni kumbukizi ya miaka 40. Chuo Kikuu cha Kilimo, University of Agriculture, nilipata nafasi ya kuweza kushiriki kumbukizi iliyofanywa na wenzetu wa Sokoine University. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akamwagiza mkuu wa chuo kile, makamu mkuu wa chuo kile atengeneze kitabu kinachohusu maisha ya hayati Edward Moringe Sokoine, na kitabu hicho naambiwa kiko tayari, karibuni kitazinduliwa. Ni kwa nini leo tunazungumzia habari za hayati Edward Moringe Sokoine katika kipindi cha? Nataka niwahakikishie kwamba kwa wale ambao wamefuatilia, familia ikishirikiana pia na serikali, kila mwaka tumekuwa tukiadhimisha kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine. Sio tu leo miaka 40 ndio tunazungumzia habari za maisha ya hayati Edward Moringe Sokoine, lakini kila mwaka tumekuwa tukifanya ibada pale nyumbani, wakati mwingine Dar es Salaam. Kuna baadhi ya waandishi wa habari, naambia waandishi wa habari wengi waliotoka hapa wametokea Dar es Salaam. Kama tukufanya kule Monduli Juu, tutafanya Dar es Salaam, St. Peters pale kanisa ambalo alikuwa na abudu. Na katika ibada hizo kulikuwa na watu wengi ambao wamekuwa wakihojiwa, ambao wamefanya kazi na hayati Edward Moringe Sokoine. Wako wengi tu. Mchango wa hayati Edward Moringe Sokoine, ukijaribu kufuatilia watu wengi ambao wamefanya naye kazi, kwa mfano kwenye majeshi yetu, mchango mkubwa wa hayati Edward Moringe Sokoine wakati wa vita vya Nduli Idi Amin, alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba taifa letu la Tanzania linashinda katika vile vita vya Nduli, kumuondoa Nduli Idi Amin aliyevamia nchi yetu. Na sio kwamba kumbukizi ya miaka 40 ndio tunazungumzia habari za hayati Edward Moringe Sokoine, lakini hata hiyo kumbukizi, ibada hiyo itakayofanyika siku ya Ijumaa Monduli Juu tarehe 12 mwezi wa 4 Ijumaa kule Monduli Juu, kuna viongozi ambao wamefanya kazi na hayati Edward Moringe Sokoine watapewa nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Lakini pia ndugu wangu wa East Africa, Morogoro, chuo kikuu cha Sokoine, hayati Edward Moringe Sokoine, nao wamekuwa wakifanya makongamano mbalimbali, midahalo mbalimbali kwa kila mwaka. Lakini yote haya ni kwa ajili ya kumwenzi hayati Edward Moringe Sokoine. Kwamba kuna viongozi ambao wamekuwa wakibeza swala la kilimo na shule za kata, tumesema
Baadhi ya shule zinatumia kilimo kama adhabu.
adhabu. Kilimo ni uti wa mgongo na hakuna asiyefahamu. Kilimo inaajiri 60%. Inatoa 60% kwenye GDP ya nchi yetu. Na hayati Edward Moringe Sokoine alichukia sana swala la mambo ya uzembe, uvivu, lakini pia nchi yetu ilikuwa imebarikiwa sana kuwa na mvua, mito na maji na kuweza kuzalisha chakula kingi ambacho tunaweza tukajitosheleza, lakini pia tukauza nje za nchi.
Ilikuwa ni aibu sana taifa kama hili kwenda kuomba chakula nje. Mimi nimefanya kazi hapa Dodoma 2005, 6, 7, 8, 9, 10, 11 nikiwa mkuu wa wilaya Kongwa pale. Wakati huo tukiwa na Mheshimiwa William Lukuvi. Tukasema nini ifanyike katika mkoa wetu wa Dodoma ili wananchi wetu wajitegemee na kujitosheleza kwa chakula. Tukawa creative tu. Tukagawa kanda kutegemeana na upatikanaji wa mvua. Kanda ambayo inapata mvua milimita 400 mpaka 600 lazima upande mtama. Huli mtama, lakini mtama ndio unastawi katika eneo lako. Panda mtama, vuna mtama, uza mtama, nunua kile unachokula. Mkoa wa Dodoma kwa mara ya kwanza ikawa na surplus ya chakula. Unajua ilikuwa ni tabia tu, labda kiona mtu anayeombaomba tu kuomba chakula kuomba. No, no, no. Wananchi walitegemea na kujitosheleza kwa chakula hapa Dodoma, na kwa mara ya kwanza Dodoma ikawa na surplus ya chakula. Kwa hiyo kwa kweli mimi nafikiri hawa wanaobeza kilimo wanatakiwa nafikiri ni watu ambao wanatakiwa pia waelimishwe vizuri. Na sijui kama wana nia gani. Hakuna maswali. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Karibuni sana Monduli Juu kwenye ibada ya kumbukizi ya miaka 40 ya babu yenu hayati Edward Moringe Sokoine itakayofanyika kule Monduli Juu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.